मैं तो उम्मती हूँ ऐ शाहे उमम।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ndugu zangu pamoja na wazee wangu watukufu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametufufua baada ya sisi kukufa kifo ndogo. Lianna an-nauma ukhta al-maut, usingizi ni ndugu ya kifo. Usingizi ni ndugu ya kifo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah subhanahu wa ta'ala anachukua nafsi za watu wakati watu wamelala, nafsi zetu zinachukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, na kuna zile nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandikia wanakufa ndani ya usingizi wao. Mtu amelala hajaamka tena. Jana usiku alikuwa anaitwa Hussein, anaitwa Ibrahim, anaitwa Ali, anaitwa Abdurrahman, lakini hivi sasa hivi watu wote wanasema maiti inatoka saa ngapi, maiti inatolewa saa ngapi, tayari jina imebadilika. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anashika zile nafsi, fayumsiku allati qada alaiha almaut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Nafsi zingine Allah subhanahu wa ta'ala anazituma mpaka siku zao zifike. Sasa nafsi yangu na yako imetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jana imechukuliwa, lakini Allah akaturudishia nafsi zetu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiamka aseme alhamdulillahi alladhi ahyana, shukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye ametufufua baada ma amatana, baada ya kutukufisha. Ina maana sasa ile umelala wewe umekufa, ujijui, ujitambui, tena Allah akakurudishia nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innakum satamutuna kama tanamun, na hakika mtakuja kukufa kama vile mnapolala, kama vile sasa ile mnalala, hivyo ndo mtakuja kukufa. Hiyo ni mfano ya kifo. Watub'athun, na mtafufuliwa siku ya kiyama, kama tastaiqidhun, kama vile mnapoamka kutoka usingizi. Vile unaamka ulikuwa hujitambui, ghafla tena umeamka, unaanza kuona mahali uko, unaanza kuona kama umeamka. Hivyo ndo tena watu watakuja kufufuliwa siku ya kiyama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ndugu zangu, sisi alhamdulillah tumeamka salama, tuko na amani. Wengine walikufa katika usingizi yao, wengine nao walipoamka hawana uzima. Mwingine ameamka unaambiwa amepigwa na stroke upande mmoja mzima. Mwingine ameamka unaambiwa ameshindwa hata kuamka, hata choo hawezi kwenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man asbaha aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi wa indahu quta yawm, yoyote ambaye atapambazukiwa na asubuhi akiwa na haya mambo matatu. Asubuhi umekufikia, umeamka, mambo matatu uko nayo. Jambo la kwanza, amina fi sirbihi, uko na amani. Umeamka kuna amani mtaani, kuna amani nyumbani. Jambo la kwanza, umeamka na amani, kwa sababu wengine jana walikuwa salama, lakini sasa hivi hakuna amani, manyumba zishaporomoshwa, mavita inaendelea. Unajua hali ya ulimwengu vile inaendelea. Kwa hivyo jambo la kwanza, amina fi sirbihi muafan fi jasadihi, na ako na afya katika mwili wake. Ukaamka na amani, kisha ukaamka na afya, umeamka mzima. Alafu wa indahu quta yawm, na ako na chakula cha kukula leo. Chakula cha leo kiko, alhamdulillah, sio chakula cha wiki moja, sio ration ya mwezi mzima ama ration ya siku tatu uko nayo. Chakula cha leo uko nayo, afya uko nayo, na amani uko nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kama kwamba amepatiwa dunia na wahadafiriha, ni kama kwamba dunia na vilivyomo ndani yote ni yake. Ulimwengu mzima huyo bwana Allah shampa. Kwa kama uko na haya mambo matatu, ujue Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekupa ulimwengu mzima, ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya miongoni ya watu walipoamka tu wakakuja nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza faradhi muhimu, sala ya alfajiri, sala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule Sali sala alfajiri pamoja na jamaa atakuwa katika kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atamkinga hiyo mchana mzima, atakuwa katika hifadha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile yule anaamka na akarauka kuelekea msikitini atakuwa amebeba bendera ya imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yule alipoamka tu akakimbilia kazini ama sokoni, basi huyo atakuwa amebeba bendera ya shetani. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa chance tena, hatujakufa akatupa uzima. Si kwamba zile kazi zako za kiulimwengu ambaye jana hujamaliza leo umalizia, ama matamanio yako haijatimia sasa hivi jaribu kutimiza. Dunia si mahala pa kutimiza matamanio. Hata ukafanya vipi matamanio yako haitatimia hapa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia hii chance, fursa nyingine, ili tutengeneze akhira yetu, ili tujenge imani, ili tulete matendo mazuri. Fadunya khuliqat lakum, dunia mmeumbiwa nyinyi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbingu ni faida yetu, ardhi ni faida yetu, usiku ni faida yetu, mchana ni faida yetu, vyakula vinatoka tofauti tofauti tukileta, maji, hewa na vilivyomo ndani ya ulimwengu yote ni faida ya huyu mwanadamu. Wa antum khuliqtum lil akhirah, lakini nyinyi mumeumbwa kwa ajili ya akhira. Dunia tumeumbiwa sisi, dunia imeumbwa itutumikie sisi, lakini sisi tumeumbwa, wa antum khuliqtum lil akhirah, nyinyi mumeumbwa kwa ajili ya akhira, kwa ajili ya kujitayarisha kwa ajili ya akhira, mfanye matayarisho ya maisha ya milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunia, mkuwe watoto wa akhira, msikuwe watoto wa dunia, kwa sababu dunia madunia fil akhirah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dunia sio chochote ikilinganishwa na akhira, illa mithla ma yaj'alu ahadukum isba'ahu hadhihi fil yam, illa ni kama mmoja wenu akachukua kidole akakiingiza ndani ya bahari kisha utoe ile kidole yake. Ingiza kidole katika bahari na utoe, utabaki na nini? Falyanzuru ahadukum bima tarji, mmoja wenu angalie ile kidole inarudi na nini, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo raha zote ya kilimwengu na mali zote, raha zote, uzuri yote, mapambo yote ya kilimwengu ikilinganishwa na ile raha iko akhira, na ile starehe iko akhira, na ile mapambo iko akhira, na ile maisha iko akhira, na ile uzuri iko akhira, basi ile ya ulimwengu mzima ikiletwa pamoja inakuwa kama ile tone, na raha na starehe ya akhira inakuwa kama bahari. Na shida zote za dunia leo ikusanywe pamoja, na balaa zote, taabu zote, dhiki zote za dunia iletwe pamoja, alafu zile dhiki ambaye ziko akhira, shida ambaye iko akhira, taabu ambaye iko akhira, balaa ambaye iko akhira, itakuwa kama ile bahari, na ile shida ya ulimwengu itakuwa kama hiyo tone moja. Kwa ndugu zangu, dunia si mahala petu, wala dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ameumba dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameongea na hii dunia, alizungumza na dunia. Allah anasema ya dunia ikhdimi liman khadamani wastakhdimi liman khadamaki. Nidhamu ya ulimwengu inakuwa mara mbili. Nidhamu ya ulimwengu mambo ni mawili, imma musakhar wa imma musallat. Dunia utasakhirishiwa wewe, itakutumikia wewe, ama dunia utasalitishiwa dunia juu yako, utakuwa unatumikia dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia dunia, ewe dunia, ikhdimi liman khadamani, mtumikie yule ambaye ananitumikia, yule ambaye anatumikia dini yangu, wewe umtumikie. Wastakhdimi, mtumishe, liman khadamaki, yule ambaye anakutumikia naye umtumishe, mfanye mtumishi wako. Sasa leo dunia inatutumikia ama sisi tunatumikia dunia? Sisi sote tumekuwa watumishi wa dunia. Lakini masahaba radhiallahu anhum walitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dunia iliwatumikia. Wacha kitu nyingine, masahaba radhiallahu anhum kila kitu ilikuwa inawatii. Ardhi ilitetemeka katika zama ya Umar radhiallahu anhu. Ardhi ilitetemeka, Umar radhiallahu anhu aliupiga bokora ile ardhi, sema tulia.
Kwani sisi hatufanyi uadilifu juu yako? Earthquake, ardhi ilitulia. Tangu siku hiyo haijawahi kupatikana tena mtetemeko wa ardhi katika mji wa Madina mpaka leo. Volkano ilitokea katika zama ya Umar radhiallahu anhu. Volkano ilitoka kwa mlima inakuja inaelekea mji wa Madina. Masahaba wamekaa. Saidna Umar radhiallahu anhu hakutafuta fire brigade na idara yoyote, lakini aliamsha sahaba mmoja. Sahabi mmoja tu aliamka, aliambiwa ya Tamimu Dari, ewe Tamimu Dari amka, nenda kazima hiyo moto. Tamimu Dari alienda kwa moto, volkano inashuka na yeye anamwelekea ile moto, sema tu bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, na ule moto inaanza kurudi, volkano inarudi, inarudi, inarudi mpaka imerudi katika ile shimo ambayo ilitoka. Katika riwaya nyingine hata ameingia pamoja mpaka zikarudi kabisa, haijawahi tokea tena volkano. Hiyo ni musakhar, Mwenyezi Mungu amewafanyia, amewasakhirishia, kwa sababu wao wametumikia dini, kila kitu ilikuwa inawatumikia. River Nile, Sayyidina Umar radhiallahu anhu alituma gavana pale, ameweka sahabi akuwe gavana ya Misri. Watu wa Misri basi ilikuwa kwa mwaka unapatikana maji ya mto unakwenda chini sana, na maji inakataa kutembea. Na kawaida ada zao ikipatikana jambo kama hilo, wanachukua msichana mzuri katika hiyo town, wanamrembesha, wanamvalisha madhahabu, msichana mdogo bikra, alafu wanamrusha ndani ile mto. Sasa ile mto nayo inaanza kutembea. Hiyo ndio ilikuwa desturi yao. Sasa yule sahaba aliambiwa hii ndio desturi yetu, sisi tufanyaje sasa? Akaandika barua kwa Saidina Umar radhiallahu anhu. Saidina Umar radhiallahu anhu naye alijibu barua kwa mto. Hakurudishia barua watu ya Misri, lakini aliandika barua kwa mto. Akasema mkifika pale msome juu ya River Nile na mtumbukize ndani. Barua inasomwa. Naambiwa bismillahir rahmanir rahim. Wewe mto River wa Nile, kama ulikuwa unatembea na amri yako usiwahi tembea, na kama ulikuwa unatembea na amri ya Allah anza kutembea. Na barua ikatupwa ndani. River Nile ilijaa na ilianza kutembea mpaka leo haijawahi pungua, na mpaka leo inatembea. Hizi zote ni musakhar, lakini leo kila kitu imekuwa dhidi yetu. Kwa sababu sahaba wacha mambo ya uongozi na utawala na nini na nini, nidhamu ya ulimwengu wenyewe ilikuja chini ya nyayo zao. Masahaba ile Qur'ani wanatumia ni hii Qur'ani. Mtume wao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao ni katika hiyo umma. Lakini ni kitu gani imewafikisha hiyo daraja? Wametumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu ikawatumikia. Lakini leo sisi tuko tayari kutumikia kila kitu, lakini hatuko tayari kutumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uko tayari utumikie mke wako, utumikie watoto wako, utumikie kazi yako, utumie kibarua yako, shughuli yako, lakini kama ni kitu hatutaki kutumikia, kama ni jambo hatutaki kutumikia, hatutaki kutumikia kwa sababu ya dini. Dini, ukiambia nani ako tayari kutumika kwa sababu ya dini, kila mmoja anaangalia chini na kila mmoja ni mtumishi. Jamani, masahaba hata walipoingia katika misitu ya Afrika, masahaba walipita katika misitu za Afrika, waliingia mahali waliambiwa hapa kuna wanyama wakali sana, kuna masimba, kuna fisi na kula watu. Lakini sahaba wakaweka hema zao pale, wakasema, wakatangaza kwa wanyama, sema enyi wanyama, sisi ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa hapa leo usiku, tunalala hapa. Kwa hivyo sisi tunawapatia ilani wanyama wote, ondokeni kwa hii pori, tokeni hapa. Wanyama wote walichukua watoto wao wakatoka wote na wakalala pale salama. Hiyo ndio ilikuwa musakhar. Ukitumikia dini Allah anajalia kila kitu kinakutumikia. Lakini leo kila kitu imekuja dhidi ya Waislamu, musallat, tumesalitishwa kila kitu. Wasiyekuwa Waislamu tumesalitiwa sisi, Mayahudi tumesalitishwa, kila kitu tumesalitishwa, dunia tumesalitishwa, kila kitu. Hii ni nidhamu ya musallat. Kwa sababu gani?
Kwa sababu tumewacha juhudi na bidii ya dini. Waislamu 100% ndani ya 100% ya Waislamu over 90% hawana hata sala tano. Na wewe unasema Allah alete nusra. Hii nusra itakuja hivi? Sala tano ambaye ni maamrisho kubwa kuliko maamrisho yote, leo Waislamu hawana. 90% ya Waislamu hawana habari ya sala ulimwengu mzima. Maamrisho karibu 500 wako ndani ya Qur'an. Fanya hili, usifanye hili, fanya hili, usifanye hili, fanya hili. Inafika karibu 500 awamiri ya Allah. Moja maamrisho kubwa kama sala yenyewe 90% ya Waislamu hawana. Na wewe unasema tupigie dua Waislamu nusra ikuje. Sheikh, hakuna nusra itakuja. Pata sisi wenyewe tukue Waislamu kweli. Sisi wenyewe turudi kwa dini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha tabayatum bil'ina, kila moja akifesi biashara tu, mukatosheka na biashara, mukaridhika na biashara, kila moja ameweka bai'a agreement ya kwamba biashara, biashara, biashara. Ukiangalia baba ni biashara, mama biashara, msichana biashara, kijana biashara. Naam, wa akhadtum adhnab albaqari, na mukavuruta mikia za ng'ombe zenu. Wenye mifugo nayo akasema mifugo, mifugo, mwenye ng'ombe, ngamia, mifugo, mifugo. Waraditum bizar'i, wakulima naye wakaridhika na shamba zao, wakasema ukulima, ukulima, ukulima. Wataraktumul jihada, na mukawacha kufanya juhudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallatallahu alaykum dhilla, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawasalitishia nyinyi udhalilifu. Leo ulimwengu mzima Waislamu wako katika udhalilifu. Mbona Waislamu wako katika udhalilifu? Rudi katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata mbona tuko katika udhalilifu, tumekosea wapi? Sallatallahu alaykum dhilla, Allah subhanahu wa ta'ala atawasalitishieni nyinyi udhalilifu. La yanzi'u ankum, hata waondolea hiyo udhalilifu. Udhalilifu hautaondoka. Miaka mingapi Waislamu wako kuombewa dua? Miaka mingapi? Palestina miaka mingapi wako kudhulumiwa? Miaka mingapi wako kumalizwa Mapalestina? Na dua inaendelea miaka mingapi? Udhalilifu inazidi ama inapungua? Udhalilifu inazidi. Kwa nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema la yanzi'u ankum, hamutaondolewa hiyo udhalilifu mpaka mfanye nini? Hatta tarji'u ila dinikum, ila juhudi nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, mpaka murudi katika juhudi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, murudi kufanya juhudi ya dini, Allah atawaondolea hiyo udhalilifu. Kwa hivyo leo hiyo shida zote ni kwa sababu tumewacha bidii na juhudi ya dini ya da'wa, kuna kitu nyingine. Ndio leo watu wanaambiwa tutoke, tuharakike. Tumeharakika, kila mmoja anaharakika, lakini tunaharakika kwa ajili ya ulimwengu. Hakuna mtu ako tayari kuharakika. Ukiona mtu anatembea kwa ajili ya dini ataonekana mwendawazimu, sio? Lakini ukiona mtu anaenda Dubai sahii, anaenda Qatar, hata akaa miaka miwili, watoto na mke awache hapa, kuna mtu ataongea sema huyu jamaa ni mwanaume bana, ni simba, Anafanya kazi sawa sawa, simba bana, sio bana? Lakini wewe chukua begi sahii, unaenda miezi 4 kwa sababu ya Allah, kwa sababu ya kujenga imani yako, kwa sababu ya dini ya Allah. Kila mmoja anaangalia wewe, akwambia wewe mwendawazimu huyo, wewe ana akili, hawana kazi hao. Shekhe, kazi ya kulimwengu sio kazi. Acha nikwambie, hizi kazi ambaye sisi tunaona ni kazi, ati mimi ni mfanyabiashara, mimi ni daktari, mimi ni profesa, hii zote sio kazi, ni kibarua, ni dharuratul hayat, ni dharura ya maisha yako. Kazi yako ni kazi ya dini. Wewe ni umma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawa ndiyo kazi yako, kualika watu kwa Allah ndio kazi ambayo Allah ametuajiri. Hizi zingine zote sisi ndio tukajiita nao, lakini sio kazi ambayo tunatambulika nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatambulika mbele ya Allah na kazi ya dawa. Kwa hivyo ndio inatakikana tufanye fikra, ndugu zangu, vipi harakati ipatikane. Ndio ijtimaa inaanza. Unajua ijtimaa inaanza Alhamisi, kutokea Alhamisi 16, 17, 18 inaanza.
Hii ni ijtimaa unapita kwa mwaka mara moja. Kwa hivyo kila mmoja afanye matayarisho, aende hiyo ijtimaa, apate hiyo fikra ya dini angalau siku 3 kwa ajili dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufika pale na kupata hiyo fikra ya dini. Tutakuwa tayari sote inshallah. Jazakumullah. Alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma waffiqna bima tuhibbu wa tarda min alqawli wal amali wan niyyati wal fi'li wal hadi, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata ad-da'imata fi dinina wa dunyana wa ahlina wa malina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an yaminina wa an yasarina wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma rabbana atina.